Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, sisi tuseme tu kwamba mwana Together inabidi ukae mkao wa kula kwa sababu leo mambo ni moto.
Sawa.
Leo mambo ni makubwa na ni Lukamba,
Okay.
ex mke wake au mke wake aliyepita au mzazi mwenzake Shumimi, lakini vile vile na Mange Kimambi ndani yake.
Shumimi mzazi mwenzie. Sawa.
Lakini vile vile tutampata mpaka Romy Jons kwenye hii story. Kwa hiyo ni story kubwa sana. Story kubwa sana, inabidi ukae mkao wa kula ili tuangalie watu wanasema nini, kina Lukamba wanasema nini, kina Shumimi na familia zake wanasema nini, Lukamba na watu wake, Mange Kimambi na watu wake wanasema nini, Romy Jons pia anasema nini.
Okay.
Bwana Lukamba siku ya jana alifanya interview na alikuwa na wakina Juma Lokole.
Okay. Sawa. Na Shamsham.
Sasa ya Mashamsham. Sasa katika ile interview akawa ameulizwa kuhusiana na mzazi mwenzake Shumimi.
Sawa.
Kama wanaume, si unajua tena tunataka kujivutia kwetu.
Ya kuonekana bado ni mwamba.
Yule anaonekana bado ana wivu.
Kana ujanja.
Unaona, haja move on, bado anang'ang'ania, bado anafanyaje?
Okay.
Tusikilize hapa kitu ambacho Lukamba alikizungumza ambacho sasa kimekuja kuibua mambo mengi sana, mambo mengi sana.
Ampigia, unampigia mara mwisho akimpigia mtoto wake sikaza naye asimpigie.
Sasa Mpigaji Swala la mtoto.
Kwa hiyo
Sasa kwa nini asikie wivu wakati bado mpo kwenye mahusiano?
ndio muulize wewe shoga yako, kubali matokeo, Uongee naye, ache
Amwache shoga yangu.
Kwa hiyo ina maana kwamba yani akakupiga na block kabisa.
kumsumbua. Kuzaka za dunia.
Piga block na mtoto akabadilisha pale, waga anaandikaga kwenye page pale kama Sano Lukamba sina nini na nini na nini. Naona tu mtoto ameandika page yake, sio naishi kwa nguvu za Mungu si nini.
Jamani, hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Jamaa ngoja niko yani uko katika mapenzi bwana, sikwambie mtu kama bado unamhitaji mwanaume. Umenielewa? Yaani lazima kutakuwa kuna ugomvi ambao unaendelea.
Anampenda sana tu.
Yaani mimi nilijuaga tu shuka sha move on siku nyingi.
Hawezi mwiko. Aya, ampigia.
Unasikia?
Juma Lokole.
Yaani Juma Lokole unasikia?
Hawezi mwiko. Kwa maana yake anaamini kwamba Shumimi hawezi akafanya maamuzi ya kuwa na mtu mwingine kwa sababu bado Lukamba anampenda.
Jamani, tumezisikia pointi za Lukamba ambazo Shumimi amekuja kuzijibu. Amepigwa bloko kwake, yani Shumimi amempiga bloko kwanza Lukamba, na bado akampiga bloko kwa mtoto, na bado akafuta ile kwamba yule mtoto
Sawa? Kwa mtoto. Ile biography ile inaelezea kwamba mtoto wa Lukamba
wa Lukamba amefuta, akasema mtoto anaishi kwa nguvu za Mungu.
kwa nguvu za Mungu. Hatari sana. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwa hiyo manake ni ugomvi ambao upo siku nyingi sana. Na walikuwa wanasema mara Shu ye Lukamba mara ya kwanza alielezea kwamba mwanamke alikuwa mheshimu. Umeona? Dharau zikawa nyingi, mpaka ikafikia hatua akasema kwamba mimi acha tafuta mwanamke mwingine. Ndio akampata Sesi. Akampata Sesi.
Ndio maana hata siku ile tulisema ka Shumimi kalikuja kwa kusemaje? Kalikuja kumjibu mkali wenu baada ya Lukamba kuwa amesema kwamba toka nimezaliwa wewe ndo mwanamke wangu wa kwanza kuninunulia keki siku yangu ya sikukuu ya kumbukumbu ya kuzaliwa.
Okay.
Mkali wenu akaja akamwambia Lukamba, kwa Lukamba nataka kusema Shumimi hajawahi kukununulia keki licha ya kuishi muda wote huo mkapata mpaka na mtoto, hajawahi kukununulia keki.
Okay.
Shumimi akaja akasema si tu kumnunulia keki, hata kumlea.
Hata kulipia kodi si kumlea.
Kumlea siwezi, sijawahi.
Sawa? Kwa anayemlea ni Sesi, lakini Shu ye hawezi kumlea.
Kwa hiyo kanaonekana ni kama mwanamke fulani hivi kanadharau eti.
Kana vimba. Unajua sometimes unajua unaweza tukamlaumu Lukamba, lakini Lukamba alishaelezea na yeye pia huyu Shu alishaelezea vitu vyake kwamba huyu mwamba alikuwa na tabia zake za ajabu ambazo hazielewi. Kwa hiyo ni mambo ya kifamilia ya ndoa. Lukamba sio kwamba alishindwa kuniheshimu.
Lakini pia huenda Lukamba kweli alikuwa anahitaji kulelewa, majukumu kupunguziwa. Ndio maana alipompata Sesi akasema labda ni mwanamke wa kipekee ambaye
Tofauti kabisa. Kwa maana yake unataka kusema kwamba anapenda vitonga na yeye pia Lukamba.
labda anajihudumia.
Kwa sababu
Huenda kwa sababu mwanamke kenyewe kanavyosema sema tu katika kujibu kwake ndo kanaonyesha kama kanavimba, lakini kanachokisema kenyewe Lukamba Anataka kulelewa na mimi, kitu ambacho sio
kipo sahihi. Kulelewa siwezi kuifanya. Kwa maana yake hilo, sasa ndio hivyo.
kwa maana yake kenyewe kanafanya mitikasi yake, lakini mwisho wa siku kanamwambia Lukamba, naomba hela mboga, naomba hela kusuka, naomba hela mtoto.
Mbele kula.
Kwa hiyo Lukamba mpaka anakuwa sasa wewe unafanya kazi pia.
Kama baba. Sio unafanya kazi kabisa. Sasa usijihudumie vitu vingine hivyo. Shilingi 5,000 kweli. Kwa mambo ni mengi sana, mambo ni mengi mno. Hatari. Kwa hiyo sisi tunaweza kusema kwamba ni ugomvi ambao utakuja kuisha kwa sababu hawa kwanza wana mtoto. Kwa hiyo kuna kesho, maana kuna kipindi fulani wanaonekana hapo wote watatu kabisa wana furaha, Sesi na Shumi na mtoto wao.
Yuko Lukamba, Sesi na Shumimi.
Yaani hivyo wana kama yeye Sesi Lukamba watu
Hapo ilikuwa ni siku moja tu, alafu baada ya pale.
sasa kwa nini sasa waendelee hivyo yani? Kwa nini waendelee hivyo yani? Kwa nini yani
Lakini Lukamba kwenye interview yake, manake kwa kusema vile anamaanisha kwamba huyu mwanamke haja move on.
bado anamtafuta.
Anakuwa anatafuta tu ugomvi tu hapa na pale wakati yuko na mpenzi wake.
Sawa? Kwamba bado anakuwa anatumia hata labda vimessage, nataka nirudi kwako, nataka nifanye hiki na hiki, nataka kwa maana yake inaonekana Shu ameshakosa wa aina yake tofauti na Lukamba.
Yuko naye lakini
Na ni mpenzi wake. Ana mwanaume naye sasa hivi.
ndio maana akasema Lukamba akasema yani hiyo interview inaendelea anasema kwamba yule mwanamke mimi namuheshimu kwa sababu yupo na mahusiano yake, naheshimu mahusiano yake, lakini bado anaonekana kama anatafuta vijisababu fulani hivi vya kutaka tuingie kwenye ugomvi, kitu ambacho mimi najaribu sana kukikwe.
Okay. Sawa. Sawa. Kuikwepa.
Yeah.
Okay. Mahusiano kumbe mwamba anaye. Juzi juzi nimeona yuko na Idi Santos nikajua he namna gani tena hapa. Na watu wengi wanaanza kwamba huyu Idi Santos anaenda anatembea na Shu sini. Nikasema jamani sidhani kama anaweza kafikia huko. Hata kama kweli unampenda huwezi kwenda kuchukua
Lakini huwezi kujua kwa sababu Lukamba hajasema ni nani.
ile kwenye mahusiano. Hatari sana. Nchi ngumu sana hii. Kuiweza ni kazi sana. Mastaa ndo kazi yao. Yaani kuishi kwenye maisha ya ustaa ndo kama vitu kama hivi. Kwa hiyo huyu hapa anamwambia unapenda kulelewa, huyu anasema kwamba bado ananifuatilia, kwa nataka aenda turudiane. Mambo ni mengi sana. Lukamba anafunguka na kina Juma Lokole.
Sema Shumimi amechukia sana hiyo sentensi ya kuonekana kwamba yeye bado anamng'ang'ania Lukamba.
Bado hajamove. Amechukizwa sana of course. Unajua kama ni uongo umesingiziwa kitu lazima kikuume.
Lazima umie.
Lazima umie, lakini kama ni ukweli kwa sababu unajua kwa mfano labda kama ananiambiaga bado anaonekana bado ananifuatilia, labda kuna message, kwa hiyo anaweza kakaa, sema sasa nikimpinga anaweza akatuma hata akatoa zile message zile, hata kama kuna voice kama kuna nini akaja akaziposti. Kwa hiyo maana yake huenda ni kweli kasingiziwa, yeye amesha move vitu kama vile hatujui, hatuwezi kuwabishia moja kwa moja kwamba uongo, hapana, hatujui kwa kiundani zaidi.
Bwana, tukae mkao wa kula tuje tusikilize bwana kitu gani ambacho Shumimi aliweza kukisema baada sasa ya Lukamba kuwa amefanya hiyo interview. Na hii hapa hivi inatupatia urahisi kuweza kujua nani yupo sahihi, nani hayupo sahihi, kwa sababu pande zote mbili
Wanakuwa wameongea.
zimezungumza.